Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Majina naitwa ndugu Boniface Mgaya, ni mkazi wa Tanga. Nimetoka Tanga asubuhi kufika hapa maeneo ya wanaita Monduli duka bovu, basi nilikutana na hii gari hii hapa Costa imetokea huko wanaita sijui ndo Monduli, maana sipajui vizuri, ila ilikuwa spidi sana. Kwa hiyo ile hamadi kwamba kuna gari linakuja kuliona hivi mbele yangu, nikasema hii tayari ni ajali. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kuikabiliana nayo tu, kwamba kwa sababu nilikuwa najua akigonga kwangu lazima gari yangu na mimi ianguke. Kwa hiyo alivyogonga kweli gari yangu ikasheki upande, ikanyanyua miguu ya upande mmoja, nikacheza nayo, ikairudisha upande wa pili, ikacheza nayo, nikacheza nayo mpaka ikasimama. Kuteremka ndo nikakuta majeruhi hiyo gari ishaanguka, hii hapa Costa iko chini, miguu juu, na wale kulikuwa kuna jeshi la wananchi wakaja wakalibinua likarudi katika hali yake. Ndo tukaona majeruhi wengi ambao wanatolewa, wengine walikuwa wameshaanguka chini. Kwa macho yangu kwa kushuhudia ni wawili walikuwa wameshakufa pale pale, wawili. Sasa sijajua baadaye kwamba waliongezeka, ila majeruhi wameumia sana sehemu za kichwani.
Nini ambacho sasa
Naitwa Joseph Heavenlight Masawe, ni abiria niliyokuwa ndani ya basi la Frezi linalofanya safari zake kutoka mjini Tanga kuelekea Shinyanga. Basi tulipofika eneo la njia panda ya Monduli katika mkoa wa Arusha, kuna Costa ilikuwa imetokea upande wa Monduli, nadhani ilikuwa imekosa breki, basi ikaja ikagonga basi la Frezi kwa ubavuni, ndio ikawa imetokea ajali. Madhara yametokea makubwa upande wa Costa kwa sababu watu majeruhi ni wengi katika Costa na labda pengine kuna vifo, lakini majeruhi wachache walikuwa kwenye basi la Frezi kwa sababu liligongwa ubavuni na vikavunjika vioo. Lakini dereva wa Frezi amejitahidi sana kwa sababu ile basi ilikuwa ianguke, ilikuwa ipinduke kabisa kwenye korongo, lakini dereva amejitahidi sana kuirudisha barabarani vizuri.
Ila ilikuwa spidi sana. Kwa hiyo ile hamadi kwamba kuna gari linakuja kuliona hivi mbele yangu, nikasema hii tayari ni ajali. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kuikabiliana nayo tu, kwamba kwa sababu nilikuwa najua akigonga kwangu lazima gari yangu na mimi ianguke. Kwa hiyo alivyogonga kweli gari yangu ikasheki upande, ikanyanyua miguu ya upande mmoja, nikacheza nayo, ikairudisha upande wa pili, ikacheza nayo, nikacheza nayo mpaka ikasimama. Kuteremka ndo nikakuta majeruhi hiyo gari ishaanguka, hii hapa Costa iko chini, miguu juu, na wale kulikuwa kuna jeshi la wananchi wakaja wakalibinua likarudi katika hali yake. Ndo tukaona majeruhi wengi ambao wanatolewa, wengine walikuwa wameshaanguka chini. Kwa macho yangu kwa kushuhudia ni wawili walikuwa wameshakufa pale pale, wawili. Sasa sijajua baadaye kwamba waliongezeka, ila majeruhi wameumia sana sehemu za kichwani.
Nini ambacho sasa
Naitwa Joseph Heavenlight Masawe, ni abiria niliyokuwa ndani ya basi la Frezi linalofanya safari zake kutoka mjini Tanga kuelekea Shinyanga. Basi tulipofika eneo la njia panda ya Monduli katika mkoa wa Arusha, kuna Costa ilikuwa imetokea upande wa Monduli, nadhani ilikuwa imekosa breki, basi ikaja ikagonga basi la Frezi kwa ubavuni, ndio ikawa imetokea ajali. Madhara yametokea makubwa upande wa Costa kwa sababu watu majeruhi ni wengi katika Costa na labda pengine kuna vifo, lakini majeruhi wachache walikuwa kwenye basi la Frezi kwa sababu liligongwa ubavuni na vikavunjika vioo. Lakini dereva wa Frezi amejitahidi sana kwa sababu ile basi ilikuwa ianguke, ilikuwa ipinduke kabisa kwenye korongo, lakini dereva amejitahidi sana kuirudisha barabarani vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.